Hapa ni nyumbani kwa kina Malcom, kijana wa mtangazaji na mchoraji vibonzo almaarufu kwa jina la Masoud Kipanya. Leo hii familia hii imeweza kukumbwa na huzuni mkubwa ya kuondokewa na kijana wao anayefahamika kwa jina la Malcom, kijana ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu wengi. Tuliona hata baadhi ya wasanii walikuwa wanafika nyumbani kwao na kuweza kumjulia hali yake. Malcom ameweza kulala takriban kwenye kitanda miaka 15. Hebu pata picha kijana huyu alikuwa anapitia magumu gani, lakini leo hii Mungu ameweza kumpenda zaidi. Sisi kama Bona TV tumekuja hapa, nia ni kutoa pole katika familia hii, ndugu jamaa na marafiki, na kufahamu nini ambacho kilimsababisha kijana huyu leo hii hatuko naye tena. Ngoja tuungane na baba mzazi Masoud Kipanya, ana mengi ya kutuambia na kutuelezea na historia ya Malcom. Kaka, kwanza pole na msiba.
Asante sana. Malcom bwana, kwa siku hizi mbili tatu zilizopita kidogo hali yake ilikuwa kama homa inapanda sana. Na unajua muuguzi mkuu ni mama yake, nadhani wengi wanafahamu. Kwa hiyo kila akinipa taarifa naambia haya unafanyaje? Kwa kuna alikuwa kama mtaalamu kusema kweli. Kwa hiyo kuna namna alikuwa anafanya kumpa dawa, na bahati nzuri kuna rafiki yetu nesi alikuwa anakuja pale pale kwa ajili ya kumpa huduma ya kwanza ile nyepesi nyepesi. Na kubwa tulikuwa tunaogopa sana kwenda hospitali kwa sababu ya mambo ya corona. Lakini jana usiku nikamcheki nikamwambia, maana alikuwa anakohoa, akikohoa kwa sababu unajua, kwa sababu maradhi alikuwa nayo alikuwa hawezi kukohoa kwa nguvu. Kwa hiyo nikamcheki nikamwambia, wewe inabidi kesho tuende hospitali tukafanye x-ray, kwa sababu hatuwezi kuleta mashine ya x-ray hapa, lazima tuende hospitali na tutachukua tahadhari zote zinazohusiana na masuala ya corona. Kwa hiyo nikamwambia lakini lazima kesho tuende hospitali. Sasa sisi kwa kawaida Malcom tulikuwa tumetengeneza utaratibu wa wako rafiki zetu wengine ambapo huwa kuna ambulance tukiitaka anachukuliwa tunamrush. Kwa hiyo nilichokifanya jana nikampigia simu Dr. Elisha Osati ambaye aliwahi kuwa rais wa chama cha madaktari, daktari bingwa huyu rafiki yetu. Nikampigia nikamwambia, bwana nataka uje kumwangalia Malcom alafu tena utu advise tufanyeje. Hiyo ilikuwa jana. Dr. Osati akanambia kwa nini basi msimpeleke Tiba, kuna hospitali inaitwa Tiba Upanga pale, alafu na mimi nikija tutasaidiana na wenzangu kumwangalia. Kwa hiyo asubuhi mimi nikapiga kazini kama kawaida, alafu wao nikawatengenezea mazingira, gari ikaja ikawachukua yeye na mama yake wakatangulia hospitali, na mimi nikaenda hospitali, tukawa tuko pamoja. Kwa hospitali akafanyiwa x-ray. Ile x-ray ilipotoka ikaonekana kwamba katika mapafu yake upande wa kulia kama yamejaa maji. Kwa madaktari wakatuambia pale na wakasema lakini kuna dawa ambazo tutamwandikia. Kwa hiyo akamcheki mapafu na vitu vingine vingine. Bas tukakaa pale mpaka kwenye saa 8 kama sikosei. Mambo yote yakawa sawa. Kwa hiyo mimi nikajua sasa wanarudi nyumbani. Kwa hiyo tukaachana, akawekwa tena kwenye ambulance, mimi naendelea na pilika zangu, nishamaliza kazi yangu, yeye na mama yake wanarudi nyumbani. Wakati nikaingia kwenye kikao cha kwanza, namaliza mkutano, natoka saa 9, ananipigia simu mama yake saa 9 leo. Anasema Malcom hali yake imebadilika ghafla. Analia, ananiuliza nifanye nini? Nikamwambia tulia. Nikamwambia ipigie simu tena ile ambulance ije imchukue. Alafu nikampigia simu Dr. Osati tena, nikamwambia bana, yule mgonjwa bana Malcom hali yake imebadilika, kwa sababu muda wote kule Tiba Hospital pale Upanga tulikuwa na Dr. Osati. Dr. Osati basi akasema sasa mleteni Muhimbili. Kwa hiyo wale ikaja ambulance, mimi nikachukua usafiri, mimi nikatangulia Muhimbili. Kwa kuwa walikuwa na ambulance wakatupita saa 10:10 hiyo sasa, ile kutafuta usafiri mpaka kumpata saa 10:10. Na yeye mama yake aliponipigia simu kuniambia kwamba hali yake imebadilika, alichoniambia ni kwamba alikuwa kama amekata kauli, lakini yuko ana hema na nini, alikuwa kama anakoroma hivi. Kwa hiyo nadhani tunafika Muhimbili emergency pale, na mimi nimefika niko pale pale Malcom akawa ameshafariki. Na nilipomuuliza dereva nikamwambia unadhani ni wakati gani, kwa sababu dereva na nesi walikuwepo, walikuwa naye pamoja na mama yake. Nikamwambia unadhani wakati gani? Akaniambia bwana huyu Tumetoka nyumbani tumemwekea, nadhani walisema oxygen, alikuwa yuko anahema. Nadhani kabla hajafika Muhimbili pale ndiko ambako umauti ukawa umemkuta pale. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana kaka. Labda mara ya mwisho kuongea na Malcolm alikuambia nini hasa?
Mara ya mwisho kuongea na Malcolm ilikuwa hospitali. Alikuwa anakohoa kwa tabu, anakohoa kidogo, sababu najua maradhi yake yale ya muscular dystrophy, hata alikuwa hawezi hata kukohoa kwa nguvu. Kwa aliniambia, baba, nifanyie massage hapa kwenye koo. Kwa nikawa namfanyia massage hapa. Namfanyia massage hapa, namsugua hivi. Namsugua hivi. Ndio tunakaribia kuondoka sasa, sababu dawa zote kila kitu ishafahamika kwamba anafuatwa na gari, anakuja kuchukuliwa, anarudishwa nyumbani. Kwa mara ya mwisho hivi nikamuuliza, utakula nini? Nakumbuka mamake akasema, huyu tumpe supu tu. Basi hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kuzungumza naye, na nilimpiga picha. Basi.
Kitu gani labda Malcolm alikuwa kipindi cha uhai wake alikuwa anavipenda sana na huwa alikuwa anakuambia baba, bwana nahitaji hivi, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunaona wasanii walikuwa wanakuja. Ni nini ambacho Malcolm alikuwa anatamani hasa labda kukipata kutoka nje?
Malcolm unajua alikuwa anapenda sana alikuwa anapenda kusaidia, iwe ni kwa hali au mali. Alikuwa anapenda sana, na hata mazungumzo yake alikuwa unamuona akizungumza, alikuwa akiwasaidia watu sana katika kuwatia moyo, kuwafanya wayatazame maisha katika utaratibu mwingine kabisa. Na unajua sisi ni viumbe wa kulalamika lalamika, kuhisi tunaonewa, tunakosewa, umeona? Lakini Malcolm alikuwa anawafundisha watu kwamba nyinyi watu, mimi nimelala niko kitandani. Unajua Malcolm ni mwaka wa 12 13 sasa yuko kitandani. Kwa hiyo akawa anawaonyesha kwamba mimi niko kitandani hapa, lakini mbona mimi silalamiki? Kwa hiyo alikuwa anawasaidia. Na watu wananipigia mimi simu, ananiambia da bwana, nilikuwa naelekea kukata tamaa, lakini kila nikimwangalia mwanao nashangaa kabisa. Kwa hiyo ni yake ilikuwa ni hiyo. Na alikuwa anajiona kama mtu ambaye kuna kazi alikuwa amekuja kuifanya. Umeona? Na naamini alikuwa anahisi bado hajaimaliza. Lakini ndio hivyo, wakati wake ukawa umefika. Unajua Malcolm amezaliwa mwaka 2001 tarehe 18 mwezi wa kwanza. Na hii ni 2021. Kwa hiyo alikuwa ametimiza miaka 20 kamili. Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kusema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi aliyotupa, na namshukuru Mungu kwa sababu hatukuwahi kushindwa kuwa na yule jamaa, yule bingwa. Yaani hatukuwahi kushindwa kuwa naye, na uwepo wake yeye ulikuwa na maajabu sana. Kwa sababu unajua, kwa mfano Malcolm alikuwa kwa mwaka mzima alikuwa hana bima na anahitaji madawa mengi sana na hospitali yake ni ghali sana. Lakini bwana Mwenyezi Mungu alikuwa na, unashangaa tu, yani kikifika kipindi kinachotakiwa kutumia hela itumike kwake, unashangaa hela zinakuja. Umeelewa? Kwa hiyo yani kuna hadithi moja ya ajabu sana ambayo tumeachiwa sisi na Malcolm. Na naamini tumefanya sawa kwa kadri ya uwezo wetu. Lakini kikubwa pia tunawashukuru sana, Malcolm amelelewa sana na watu wengine. Watu walikuwa wanamletea vitu, zawadi, watu wengi. Kwa hiyo hatukumlea peke yetu. Na ndio maana wakati mwingine nikiwafikiria watu ndo na mimi nazidi kuogopa zaidi. Yes.
Taratibu za mazishi kwa mtu atakaye kufahamu kesho itakuwa ni muda gani na ni saa ngapi na wapi tutaenda kumhifadhi ndugu yetu?
Ni kusema, unajua kwa hali ya sasa hivi ya nchi yetu tuna COVID. Tuna COVID. Sasa kama tuna COVID ni kwamba na miongozo imekuwa ikitolewa na viongozi wetu. Kwa hiyo hata marafiki najua ni wengi. Imekuwa tukipata simu nyingi sana ndani na nje ya Tanzania. Marafiki wa Malcolm ni wengi, marafiki wa kwangu mimi ni wengi. Lakini tunawaomba kweli kwamba hapa ulipo msiba tunatamani, yani tunajitahidi sana watu wasiwe wengi. Huwezi kumzuia mtu asije, lakini tahadhari tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuzichukua ili watu waendelee kubaki salama. Sasa kwa hapa tuko, hapa ni nyumbani kwa babu yake. Unajua Malcolm alikaa sana kwa babu yake, yeye akiwa na mama yake, kabla hawajatoka na kabla sijawatoa hapa kuwahamishia sehemu nyingine. Kwa Kwa hata msiba ulipotokea nikaamua kwa heshima niseme kwamba maadam Malcolm alikaa hapa, nikaambia babu na bibi yake kwamba naomba kama mtaridhia tukutane hapa. Kwa hiyo hapa tulipo pia natamani watu wasiwe wengi sana. Lakini kwa kesho tunatarajia insha Allah, kesho ni Alhamis, tunatarajia asubuhi kushughulikia mwili na tunatarajia utafanyiwa shughuli zote ambazo kwa kawaida kwa imani yetu ya Kiislamu taratibu wa kuosha maiti utafanyika katika msikiti wa Maamuru Upanga mapema, kisha pale nyakati za swala ya mchana tuna utaratibu sisi Waislamu wa kuiswalia maiti, alafu baada ya hapo tunakwenda kuzika Kisutu. Kwa hiyo Kisutu kuzika ni mchana saa 7. Na kwenye kote huku pia tutazingatia sana miongozo ambayo imekuwa ikitolewa ya kuhakikisha hiyo social distance na umakini mwingine wote kwa kadri tutakavyoweza. Yes.
Shukuru sana kaka, pole na msiba, naenda kupumzika.
Asante sana.